Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tunazidi kusonga mbele. Feisal Salum Abdallah, si ndio? Jana kikao kimeendelea vizuri, si ndio? Mambo huenda yakatamatika vizuri, si ndio? Azam FC ni mojawapo ya watu ambao wanatajwa sana kufikia dau, si ndio? Na kwamba wanamnasa kwa si chini ya milioni 200 na ushe. Naona? Sasa basi Simba Sports Club wanasemaje kuhusu Feisal Salum Abdallah Ahmed Ali?
Kuna Feitoto alafu kuna utoto mwingi ulikuwa unaendelea, ndio maana jambo likawa refu. Lakini yote kwa yote ni kwamba linakwenda kuisha. Ni jambo bora kwa ustawi wa klabu yake, kwa sababu klabu kubwa hupaswi kupiga sana kelele na mchezaji, lakini hata mchezaji mwenyewe vile vile anakwenda kupata nafasi ile ambayo alikuwa anaipigania. Kama anatokea Fei yuko huru, ni mchezaji ambaye timu yoyote ya mpira wa miguu ingependa kuwa naye, na kudhihirisha hilo, tazama namna ambavyo klabu yake imehaha kumbakisha. Ni mchezaji mwenye klasi ya hali ya juu kweli kweli. Mabosi wangu wa Simba Sports Club, ikiwapendeza, yule ni aina ya mchezaji wa kuchezea Simba Sports Club. Atakuja just imagine Simba ina Feisal Salum Feitoto, juu yake unamweka Chama, unamweka Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri kapona, Sako yuko sawasawa, alafu kuna bonge moja la kiungo likabaji liko chini pale, tumelitoa mashariki ya mbali. Itakuwa ni Simba ya hatari sana.
Vuta picha tu ndani kwamba kuna likabaji liko chini hapo limetoka Afrika ya mbali.
Limevuka maji.
Imevuka bahari ya Hindi, imepasuka ile katikati likapita linatembea nda nda mpaka Dar es Salaam pale. Ndio linakaba. Alafu juu yake kuna Faisal, juu yake kuna Saido, juu yake kuna Chama, juu yake kuna Sako, juu yake kuna Phil. Bwana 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 bwana. Sio kwamba finali hii hapa ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa kiwango ambacho alichokionyesha Feisal Abdalla Salum Toto kwa ligi yetu ya Tanzania, hakuna timu ambaye haitaki kuwa naye. Yaani kila timu inahitaji huduma ya Faisal, na ndio maana kuja ukiangalia baada ya mgogoro kuweza kuingia baina ya Faisal na klabu ya Yanga, kuna timu nyingi sana ambazo zilikuwa zinahusishwa kuweza kuwania saini ya Faisal. Hasa kwa uongozi wa Simba, kuja ukiangalia Simba jinsi ambavyo ilivyotengenezwa kwa mzunguko huo, utakuta pale kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Chama, kuna Moses Phiri. Hasa kama ambavyo alivyosema, ikitokea Yanga na Faisal wakaweza kuimalizana, Simba na pia bado nafasi ipo, kwa sababu kwamba Faisal kwanza bado ni kijana. Yaani anaweza kupatia performance ambayo ni nzuri hata kwa misimu 7 ijayo inawezekana. Kwa hiyo ukiwa na kariba ya wachezaji ambao wana umri mdogo, maana yake unatengeneza kikosi ambacho kitasumbua ligi ya Tanzania, lakini pia kitasumbua katika michuano ya kimataifa kwa muda mrefu. Sio wale ambao wanaochukua wana age ya miaka 33, 34, hawasitegemei kuweza kupatia matunda kwa muda mrefu. Watakupatia matunda kwa muda wa msimu mmoja, msimu miwili, lakini baada ya hapo wataweza kufloat. Sasa unapokuwa na kiungo kama Faisali kwa klabu ya Simba, Simba inawezekana kufanya makubwa sana sana sana, kwa sababu kila timu inamhitaji Faisali, hata hawa ambao klabu ya Yanga, pamoja na kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea, lakini kuja kuuliza uongozi wenyewe wanatamani sana waendelee kukaa naye Faisali, lakini kwa kuwa hii ni biashara, kama ikifikia of course anaweza kaondoka Faisali, lakini bado hata wao wenyewe wanahitaji kuendelea kubakia naye.
Tari sana. Kwamba sajili linapita katikati ya bahari pale, bahari ishapasuka. Usajili wa Simba huo.